Hey, so hi guys, my name is Irene Nekesa31. If you're new here, Mama Yao, the best chief chef. Yeah, so guys, leo niko wapi? Niko hapa ndani ya nyumba na Madam Boss. Uko aje?
Niko poa.
Hey.
Nakwambia nasikia raha. Niko kwa channel ya Irene Nekesa 31, the best chief chef in Africa.
Hey. Jamani. Oh my goodness, in the world.
In the world. Oh, sasa tumeshapanda.
Hey. Tumeshapanda bei.
In the world.
Yeah, tuambie majina mama, unaitwa nani?
Jina zangu kamili ni Roslyn Ogalo.
Ehe.
Hiyo ndio utanipata nao kwa YouTube, ndio utanipata nao kwa TikTok, lakini kwa Instagram ni Isigi Rose na Facebook Anyango Nyabwanda.
Ehe. Yes. Acha nikuambie jamani, wewe kama haujui Waluya Waluo, jamani, ukiangalia tu sura, yani mwili, nyuma, kila kitu wako nayo, yani wanakuanga healthy 24/7.
Ehe. Ehe.
Wanakuanga healthy 24/7.
24/7.
Oh my goodness.
Unajua tunakula samaki.
Ehe.
Na hiyo samaki sikuli kadogo.
Ehe.
Nakula yote.
Unakula yote.
So nyama, mafuta inaenda kila mahali.
Inaenda Ehe, mimi nasemanga Irene Tumbo, Irene Tumbo, nimepata my sister.
Umeona tumbo yangu? Yangu ni yote.
Sa yangu ni half na a quarter, a half a quarter.
Yako ni quarter. Yangu ni full. Quarter, oh, half ya quarter. Mi yangu ni full, tena mfull.
Takupeleka wewe gym.
Wewe nipeleke gym.
We, so yeah, so guys, tuko hapa ndani ya Nairobi kawaida, ni mama yao Irene Nekesa 31.
Nipeleke gym.
Make sure kama umesubscribe video, yani ufinye hiyo bell ndio video ikipita usipite mautamu, usipite vichekesho jamani. Mama yao na sauti anataka kukufurahisha nyumbani. Umekasirishwa na mzee, my friend, ingia hapo kwa Irene Nekesa 31 ufurahie.
Kabisa.
Watoto wasiseme ati wewe umechoka, hapana. Unaingia hapo kwa Irene Nekesa 31 unaanza kucheka, stress inaisha, yani kila kitu inakuwa sawa. So guys, leo tuko hapa na my dear Rose Ogalo. Jamani, ni my friend, my sister. Tumefanya na yeye video kitambo sana by the way, last year na this year pia tumeona tumefanya video na yeye. So guys, leo tumekaa chini tukajiuliza. Ameniuliza Irene, wewe unajua Nairobi? Nikamwambia mimi najua Nairobi vizuri sana. Nikamwambia lakini nikiingia Nairobi kama nimelala kwa gari na nilikuwa ni usiku, memory huwa inapotea.
Memory inaenda.
Inaenda.
Hujui uko wapi?
My friend. Sasa wacha tuwachane na Nairobi.
Ehe.
Na akaniuliza umeikoniwa?
Ehe.
Nikamwambia Nairobi kama hujawahi ibiwa hauko Nairobi.
Hauko Nairobi. Kabisa.
Wewe hujui Nairobi.
Hauko Nairobi.
Nairobi kama hujaipotea na ukazunguka ukaingia kwa hiyo building ya Afya Center, haujaipotea Nairobi.
Ehe. Ehe. Ehe.
By the way, hiyo building ikitolewa hiyo Afya Center,
Haujaipotea Nairobi. Watu wote watapoteza network. Watu watapoteza network. Unajua Afya Center ndo network.
hapo Afya Center ndio ilikuwanga network. Alafu mimi kwangu ilikuwanga hiyo Afya Center, nikashika pale East Coach.
Eh.
Hiyo barabara ya kuteremka wapi?
Easy Coach. Ukitoka tu Afya Center ukiteremka Easy Coach.
Hiyo barabara ikuteremka street inaenda Machakos Country Bus. Ilikuwa ni sasa ukipandia pale junction unaenda pale si OTC, kunaitwaje?
Oh. Ehe.
Kunaitwaje?
Marikiti.
Hapana. Hiyo building, hiyo roundabout yenye iko hapo ndio uteremke nini? Hapa juu kunaitwaje? Kuna building imekaa ikajengwa miaka miaka, sasa hii ndio ime nini?
Mango Hotel.
Kuna jina. Ndio sasa urudi hivi uingie ni kama unaingia PS. Kuna building kubwa imejengangwa hapa miaka mingi.
Eh.
Inaitwaje jina?
Kai, naijua.
Hiyo ndio nilikuwa, kuna jina iko hapa inajulikana kabisa. Comment section hapo watatuambia.
Sio TC.
Si ODC. ODC iko huku juu.
Oh, unasema na huku hii hapa kwa roundabout.
Ni OTC.
Si ni OTC my friend. Wewe bado unaendelea kupotea.
OTC. Hapana, sijapotea. Nimechanganyikiwa na Odeon.
Ni OTC, Odeon, OTC,
Ni OTC. Pale. Sasa nilikuwa nimeshika hiyo building. Napandianga hapo katikati nikipanda kule juu. Hiyo ndio nilikuwa nimeshika, lakini kimiss nichipate kule PS.
Wehe.
Pale napotea proper.
Umepotea. Hata hujui uko wapi.
Sasa wachana hivyo.
Ehe. Nipe story.
Watu kama hujaipotea Nairobi, kama hujawahi koniwa Nairobi, wewe hujajua Nairobi my friend.
Ehe. Haujajua.
Bado.
Bado.
Na nataka kama unataka kupotea ama unataka kujua Nairobi vizuri, watch hii video ya mama yao. Na make sure umesubscribe kwa sababu itakusaidia kujua Nairobi, itakusaidia kukaa mjanja jamani.
Eh? Itakusaidia. Kukaa mjanja.
Mama yao ukimuona hivi Nairobi, nimeibiwa.
Ehe. Wewe pia umeibiwa Irene.
Vile mimi nakuheshimu, wewe ni mjanja.
Mjanja wa wapi? Nairobi kama hujaibiwa, my friend.
Hauko Nairobi.
Hauko Nairobi.
Nimekubali.
Wacha nikwambie vile sasa uko hivi. Unasaibiwa hata wewe mwenyewe uende.
Bwana, ni mimi nimeoshwa.
So mimi nikikuja Nairobi mara ya kwanza. Nikikuja Nairobi mara ya kwanza nilienda Eastleigh. Kumbuka sasa nimetoka Nairobi. Nilishukishwa pale Machakos, alafu nikachukuliwa nikaenda Eastleigh.
Ukapelekwa Eastleigh.
Eastleigh kitambo, miaka ya kitambo, yani hata ilikuwa imejengwa ni vumbi tu. Huko tulikuwa tunakula vumbi.
Vumbi tu, nakumbuka.
Saa nikaenda hapo, nikakaa hapo, nikafanya kazi muda kidogo tu, 2 weeks. I think hiyo nyumba ndio nilikuwa nateswa. Nilikuwa napimiwa chakula one spoon.
Hey.
Yaani natoka Nairobi nimekula sahani mzima ya ugali. So hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza kuona chakula inapimwa.
Inapimwa.
Hiyo kwa my life. Ilikuwanga nilikuwa na around 19 years ama wapi?
Ulikuwa mdogo.
19 years or kama 20. Kwa Joshua wangu nilimzaa nikiwa 20 years.
So maybe ulikuwa 19.
Yes. So nikakuja nikakaa hapo 2 weeks, nikatoka nikaenda Dandora, nikakaa kaa hapo kama 4 months. Huyo mama naye alikuwa hajiwezi, pesa ikawa tunasumbuana kidogo, nikatoka nikapata Buruburu job. Huyo mama tulikakaa na yeye vizuri sana. Alikuwa anaitwa Mama Mary. Mama Mary jamani, ulienda wapi? Kama unanijua comment hapa chini nikuje nikuone.
Mama Mary kuja.
Mama Mary tulikuwa tunaishi na yeye pale Buruburu Junction. Ilikuwa ya kitambo.
Najua.
Sasa walichange, I think Mama Mary sasa Mary mwenyewe amekuwa mkubwa. Mama Mary, kama unajua hii video, unakumbuka hiyo story. Hadi nikalala kwa cell. Comment hapo chini nikuje nikunywe chai siku moja. So, ili happen aje? Mimi nilikuwa sasa nimefanya kazi na Mama Mary vizuri, nikawa akanipea mshahara yangu vizuri, nikasema acha ninunue kasimu for communication ya nyumbani.
Communication purposes.
Nikaenda kununua kasimu, ilikuwa ni 1200. Kasimu kazuri kazuri ka Nokia, kasamani, kazuri sana. So kununua simu nilimaliza 4 days. Mtu akanitumia 4K 800. So venye alinitumia pesa, Kwa hiyo simu yangu sasa.
Kwa hiyo simu, kwa hiyo simu.
Yani nimeishi na hii siku 4, Pesa imeingia 4,800.
Lakini pesa imeingia. Hiyo ni simu mzuri.
So mimi nikafanya nini? Nikaangalia nikaona hii ni M-Pesa imeingia. Unajua mimi sasa ushamba plus pia hauwezi jua. Kwa sasa kuna watu bado wanakoniwa hapa nje. Unajua watu hawatofautishi M-Pesa Na message yenye wamesend M-Pesa.
M-Pesa na message. ya M-Pesa.
Mimi sikuwa najua, na kuna watu wengi sahii hata tukiongea ataenda kuangalia, kuna mtu hajui, anaonanga tu ah, ni M-Pesa wametuma, lakini siku yenye atakoniwa hatajua kama ni M-Pesa.
Hajui. Ndiyo atajua. Hatajua ni amekoni.
So M-Pesa inakuanga hapa juu imeandikwa M-Pesa, Lakini message yenye wamesendi ya M-Pesa inakuanga hapa juu imeanza na namba.
M-Pesa. Na namba.
Okay, nikikuwa nimekurefushia hiyo, niweka tick, weka comment hapo chini.
Weka tick. Tick.
Sasa mimi nikaona Irene, sina do. Hii pesa huyu mtu anasema nimrudishie. Si niende kwa M-Pesa wanitolee hizi pesa. Mimi nikaenda kwa M-Pesa. Before nifike kwa M-Pesa, si ananipigia simu huyo mtu.
Anashinda kikufukuza.
Ananiambia niende ati, madam nisaidie tu hiyo pesa irudi. Nikamwambia sawa, mimi sijui kurudisha. Na by the way nilikuwa kondoo.
Ulikuwa hujui.
Nilikuwa mbuzi. Nilikuwa mbuzi. Acha niseme nilikuwa mbuzi.
Mbuzi.
So sijui kurudisha pesa kwa M-Pesa. Nakwambia nimekaa na simu 4 days. Kutoka miaka ya kitambo mimi sinanga simu.
Hauwezi jua.
So nikasema acha niende kwa M-Pesa nifanye nini? Nirudishe do.
Niangalie.
Kufika kwa M-Pesa, before nifike kwa M-Pesa huyo mtu akacall tena.
Hey.
Tulikuwa Buruburu station, Buruburu Junction.
Hapo.
Huyo mtu akacall tena akasema, Irene, umeweza kurudisha? Akasema hapana, tunaenda kwa M-Pesa, huyu mtu anisaidie kurudisha pesa yako.
Kurudisha pesa.
Lakini mimi kwangu nilikuwa naenda kutoa hiyo pesa kwa sababu jamani, Nairobi msoto.
Hiyo siwezi kupesa hii.
So kufika kwa M-Pesa, huyo mtu kwa mlango akacall tena. Akaniambia ili umetoa, nikamwambia ndio huyu mtu wa M-Pesa muongee na yeye. Sasa nikafika kwa M-Pesa, mimi nilikuwa mbuzi, nikapata kondoo. Nikapata nini?
Kondoo.
Kondoo. Inafanya mee. Sasa ikafanya nini? Nikafika hapo akasema leta hiyo simu. Nikampea simu. Nikamwambia huyu mtu anataka nimrudishie do yake. Nikampea simu, silikuwa naongea, nikampea akaanza kuongea naye. Akamwambia anza kufinya. Huyo mtu sijui watu wako na madawa. My friend, Conman.
Alifinya.
Huyo msichana, huyo kijana alikuwa kijana mbuzi, sasa kondoo. Ako na simu, ako na simu, sawa, tutachukua.
Chukua maji.
Ako na simu yake. Niko na simu yangu yenye nimekuja nikampea kama inaongea, na ako na simu ya Job. My friend, finya anaongea na simu yangu hivi, anaanza kufinya simu ya Job. Wanamwambia finya plus, finya sijui nini.
Hey, my dear. Wacha nikuambie, hao watu conman wanakuanga na madawa. Wanakuanga na madawa hati Saudi. Yani walichukua huyo kijana wakamshika hivi na wakamuibia do, wakatoa 52K.
Eh?
2012.
Na ni Irene amemleta.
Wakatoa 52K. Imagine 52K ni kama saizi a million ya kitambo hiyo.
By the way, hiyo it's a lot of money.
Ilikuwa a lot of money. Ilikuwa pesa mingi sana. Sijui kama mnakumbuka.
Ai, 52 is a lot of money.
52 ilikuwanga sukari ilikuwanga 65 shillings.
Ai, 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 ai.
2011.
Hiyo ni school fees ya secondary watoto 10.
2 kg unga ilikuwanga 80 bob. Sukari kilo moja ilikuwanga 70 shillings.
Ai, unakumbuka?
Mafuta hii ya lita moja ilikuwanga 80 bob.
Eh?
Eh.
Hiyo yenye sasa ni 200 and.
2011. Eh, ilikuwanga 80 bob.
Basi hiyo pesa ilikuwa pesa mingi.
Liquid. Imagine 52K ikatembea.
Hiyo ilikuwa ni float yote.
Sasa kuenda float yote ikaenda.
Ikaenda.
Na unajua wanaenda kwa kaunti zote, kama ako na pengi wanaangalia. Lakini sasa uzuri ni kama hawakuwa na pengi zingine. Kama ako na pin hiyo inaingia kwingine, wanaangalianga.
Kwingine wanaingilia.
Juu wako na pin already. Ndio walikuwa namwekea hivyo.
Eh, hiyo hiyo akishapata pini na mpea zote.
Ilikuwa inachukua. Eh, so ikamaliza hivyo my friend, wakaniambia, huyu kijana akasema, "Wewe umekuja kuniibia pesa." Nikamwambia, "Nimekuja kuibia je pesa? Mimi nimekuletea hii simu nisaidie kutoa pesa. Na huyu mtu ndio amefanya nini? Ameniomba, amesema nimrudishie pesa yake. Ametuma kimakosa.
Ametuma.
So wewe mbona umechukua simu ya kazi?" Mimi nikamuuliza tu kazi nini hivyo. Alafu nilikuwa na ushamba ingine, haungeambia mtu.
Eh, so unashangaa.
Eh, ushamba ile ya ushamba.
Ile original.
Ule Lebanon. Laibon.
Leibon.
So ikakuwa aje? Huyo kijana akaita sister yake ndio alikuwa anamfanyia kazi. Akafika hapo akaniambia ati usiende nyumbani, ati unafaa kwenda kwa polisi kuandikisha statement. So utaandikisha statement na nini jamani?
Na nini?
Kama ni pesa ilishaenda.
Yeah.
Irene mwenyewe analipwa mshahara ya elfu sijui ni 5 ama 6 hiyo wakati.
Hajui chochote. Hata haiwezi.
Hata haiwezi fanya kitu. Alafu na mimi pia ukiniambia jamani, unishike uniweke ndani nyumbani, hata hawajui niko wapi, hata sijui, hata saa hii wakinitafuta
Simu yenyewe watu hawana hata namba.
Hata hawana namba juu ni siku 4, hata of course itapiga nyumbani.
Hata labda wazazi nyumbani hata hawana simu.
So Hawana, tunakuwa tunatafuta jirani.
Lazima upigie jirani. Oh.
Na ndugu yangu ndio nilikuwa napigia simu, ako umbali ya kilomita sijui 20.
Oh. Mbali. Bas.
Kufika nyumbani ita take time. Eh, mimi nitakuwa nimeozea kwa jela jamani.
Eh?
So ikakuwa aje? Nikasema hapana, mimi siendi. Nikaita mtosi wangu akakuja. Mtosi Mama Mary. Mama Mary venye alifika, nikamwambia issue venye imehappen, akasema, nikasema pesa yenyewe imeenda. Mama Mary akamuuliza huyo kijana na huyo msichana, akawauliza, "Mnajua rules ya M-Pesa?" Akasema, huyo kijana akanyamaza. Huyo msichana amenyamaza kwa sababu anajua M-Pesa, anajua rules. Hiyo simu ya M-Pesa inakuanga ni either kusend money ama kureceive money peke yake.
Anajua rules. Ama kuwithdraw peke yake.
Hakuna simu kitu kwa simu ya M-Pesa.
Hakuna kufinya kitu.
Na kana kwanga tulululu. Mara mingi ukienda, acha saa hizi ukienda kwa simu ya M-Pesa, watu wenye wako na M-Pesa wana receive pesa hukuangi na touch.
Ilikuwa katululu, ilikuwa katululu.
Sijui kama umenotice.
Mimi niko na touch, lakini inakuanga tu katululu.
Lakini ni wachache.
Wachache sana.
Wachache, lakini ukienda kwa nini mingi inakuanga tu watululu wanatumianga hiyo.
Na niyo katululu imeharibika.
Na pesa inakuanga ni kureceive ama wanasendia customer.
Ama kusend, eh.
So wakasema, akasema, wakanyamaza, kunyamaza, akasema sawa, kama mnataka kuandikia statement ama kumshika, tuache sisi tuende nyumbani, mtakuja kumchukua na maskari. Mimi nilikuwa nachemka kichwa, sema kulia. Sasa huyo mama Mary ananiambia, "Irene, usilie, wewe huna makosa. Wewe umeenda hapo tu kusaidia uchiwi mtu simu pesa au kumwambia afinye mahali."
Hakuna.
So tukamaliza hivyo, tukarudi kwa nyumba. Ilikuwa saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 nikapata mtu anaknock mlango saa 11 karibu saa 12 hivi.
Jioni.
Eh, karibu giza giza inashika hivi. Mlango ikanokiwa. Ni askari wawili sijui wamefika. Kaniambia, "Irene, twende." Tukaenda. Tukafika kwa ofisi. Kwa cell pale Buruburu station.
Buruburu najua.
Tukafika pale, unajua ni usiku, inafika karibu saa 1, so hakuna OCS, ameshaenda.
Ashaenda.
Ndio kuandikisha tu statement venye ilikuwa.
Na ulale ndani.
Tunalala ndani. Mama wewe, na sikuwa nimekula supper.
Mpaka kesho. Ai.
Mimi nashukuru Mama Mary. Mama Mary alituma bwana yake na brother ya bwana yake wakaniletea kuku kwa cell.
Eh?
Na chipo.
Lakini hata inaingia.
Sasa hapo utakula kwa sababu sasa pia tumepiga piga story hapo, tuko na wengine tumepata mabeste.
Oh, ushapata mabeste tu, mko wengi, mko wengi.
We, mimi unajua upate mtu mwenye anakujali pia una nini kwa sasa nilijua nalala njaa, waseli wanakulanga mapema by 6 wanakuanga sijui wamekula ama 5:30 wanakuanga wamekula.
Utaingiana. Ushakula, wewe ndio ulikuwa hujakula.
So mimi nilikuwa njaa hapo ubao saa 1:30, saa 2 naona chakula inaletwa nikakula. Kulala wapi? Unalala hapo kwa floor baridi.
Hey.
So ikafika asubuhi tukaletewa chai, mkate slice moja na chai maziwa imewekwa hivyo.
Ni kama haiko.
Haiko. So tukakunywa. Kawaida utakunywa kwa sababu ufanye nini?
Hauna otherwise.
Hakuna otherwise. Hiyo story ili happen aje? Huyo kijana alikuja kutolewa before OCS afike. Juu OCS hiyo siku alifika saa 10 kwa ofisi ye the following day.
Jioni. Hai.
So kufika wakaita, wakaniita. Kuniita wakasema niende niite huyo kijana, hakukuwa kwa ofisi. Na ilikuwa Friday, OCS akaniandikia free bond mpaka Monday.
Wow. Mpaka Monday.
Wakaniambia Monday nifike. Nashukuru Mama Mary. Tuliamka mapema nikafanya kazi by saa 2, tumetoka na yeye tumekuja kwa ofisi.
Mkaenda.
Tumefika na tukaingia kwa OCS tena akatuambia tuite huyo kijana, hakukuwa. Kesi yangu wakaiweka out.
Ikatolewa.
Ikatolewa bila shilingi hata moja.
Si walijua hao ndio wako na makosa.
Walijua hao ni wako na makosa. Sasa mimi ningefanya nini? Mimi nimekuja kusaidia. Alafu sasa tena kitu yenyewe kusaidia. Mimi ni mshamba natoka ushago. Simu yenyewe ndio nimepokea nayo siku 4. Sina hata idea yoyote.
Hata kupiga simu yenyewe hujui.
Sijui. Acha nikuambie, Nairobi utaoshwa. Mimi nikalala seli kwa sababu tu ya conman. Conman, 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 my friend. Siku ya pili nimekuwa hapo town. Na watu watanikoma kwa sababu siku ingine nitakuwa chukua video na niwaweke hapa. Kuna siku nikiwa pale town nimekaa tu na kwa hoteli nakula, alafu nikafanya nini? Kwa meza yangu kuna kwa kiti ingine. Yaani unajuanga venye wanakaanga bibi na bwana. Sana sana kwa hoteli wanakaanga mbili ama tatu.
Ama tatu.
So si mimi nikienda kwa kiti yangu sina mtu, kuna madam akakuja akaniambia, nataka hapa, nasema okay. Akakaa chini akaitisha chipo na kuku.
Kaa tu.
Mimi kwanza nilikuwa nimekula chipo peke yake, sikuwa na pesa ya kuku. Na akakalia hapo akakula, hakukula hiyo chakula, aliuma vijiko mbili tatu, akaniambia ninarudi, akaenda kususu, akarudi. Kumbe ni kama masimu ana connect nazo. Kidogo akaniacha na pale na msiko yake, akaniambia Irene narudi, suni hakuniita Irene, alisema madam suniangalie narudi.
Ndio hapa narudi.
So akaenda na akakaa sana, alafu chakula yake imekaa pale.
Pale.
So akarudi, nikamwambia hii chakula si imepoa, akasema hata sikuli hata ninaenda. Akachukua mizigo yake na akatoka. In one minute nikaona mwanaume akakuja akaniambia nasakaa hapa. Nikamwambia it's okay. Mimi niko busy cause mimi na post vitu zangu Instagram, na post YouTube. Juzi juzi tu. Na post, hata sina haraka, nimeconnect kwa sababu penye nimekaa kuna socket.
Kuna charger.
Mimi ninafanya kazi yangu hata sina haja na yeye. Huyu mwanaume penye alifika, hakufika hata 1 minute ama 2 minutes amekaa, nikapata mwanaume mwingine anakuja kukaa hii side ingine, kwa kiti ingine sasa tofauti.
What?
Kwa sababu mimi hoteli hiyo wananijua na mimi kwa hoteli sikaangi nyuma.
Kaa mbele.
Nakaanga mbele kabisa. Napenda kukaa mbele. Na hiyo hoteli wananijua, wanaonanga huyu ni Irene, Irene ta. So nimeshakula nimerelax. Nikaona yule amekuja akakaa pale, anafanyia yule mwingine mkono, anafanyia huyu anamfanyia. Alafu huyu mwingine mwenye amekaa kwangu anafanya hivi. My friend.
Ulisikia baridi.
Mimi nasikia huyu mama mwenye ametoka hapa 1 minute chaisha, hachakula chakula yake. Huyu mwanaume mwingine amekuja kukaa na hawajaitisha chakula, wanaanza hizi masaini.
Ukasema hapana.
Hapana.
Kanairo.
Nikachukua tu charger yangu vizuri, nikatoa kwa ukuta, nikaifunga vizuri, nikachukua nikaweka kwa bag. Unajua my friend, nikiamuka wanaamuka.
Alafu muende naye wapi?
Sasa si wanaamuka. So njua ni kama walikuwa na target ama wanataka kuongoza kuongea na mimi, wanifunike na wakaona huyu hapana. So mimi nikaamuka kutoka tu nje hivi kwa sababu hiyo building yenye nakuanga nayo kuna kuanga na line pale Mfangano line. So si nikaamuka na nikatoka. Kusunguka hivi nataka kuturn hivi niingie line ya kuteremka chini. Nikaona huyo mwanamume akakuja akanipita. Kidogo wasichana wengine wakaniita, Irene Nekesa 31. Niliingia kwa hiyo kwa Irene Nekesa 31 kupiga picha. Hey, unaona venye mafans wanakuita.
Ulikubali.
Niliingia bila kukubali.
Ulikubali yani leo uliingia.
Yani wananiita, Irene kuja tupige picha. Niliingia haraka na tukaanza kupiga picha from nowhere. So wakapita wakafuatana, amebeba. Kwanza nachukia wase wenye wanabebanga makaseti.
Gazeti, bahasha ya brown.
Nairobi jamani, wanabebanga kwanza, unapatanga mwanaume amevaa sharpshooter, amevaa suruali nini jeans mzuri imepikwa pasi, nini shati mzuri ameweka hapa kalamu na amepepa nini ya brown hiyo bahasha brown.
Yes. Bahasha brown ama gazeti.
Alafu wachana hivyo. Alafu Upate mwanaume amepika koti, amevaa kofia fulani hivi, amepika sharpshooter, amebeba kaseti. I hate that wanaume. Sipendi. Hata mwanaume wangu akianza kufanya hivyo namchukia.
Utaogopa.
Simpendi. Yaani amebeba kaseti, wamefuatana. Mmoja alikuwa mchafu mchafu, mwingine amebeba hiyo koti, amevaa kofia ya wanaume na ni mzee mzee, si ati ni kijana.
Si watu vijana.
So na wakapita na wakaenda. Of course walikuwa tu kwangu, hakuna kitu ingine. Kwa siwezi amuka na mnaamuka na ndio mmefika saa hiyo.
Hakuna kitu. Na ndio umefika saa hiyo.
So hiyo story ikaisha hivyo. Guys, kama hujapotea Nairobi, kama hujaibiwa Nairobi, wewe si wa Nairobi.
Hauko Nairobi.
Bado.
Bado.
Bado safari bado.
Bado.
Wacha nikwambie siku ingine sasa. Mimi akili Nairobi nitaandika episode.
Wewe uko na episodes, eh? Andika, nimekupea ruhusa.
Nairobi nitaandika episode. Mimi nilikuwa naishi kitambo Waithaka. So place yenye nilikuwa nimeshika pale Archives, ukikuja ukiteremka pale chini, ukiingia Railways pale chini, magari ilikuwanga sana sana hii ya Kawangware ya kuenda Waithaka, Kikuyu.
Waithaka. Eh, najua.
Inapitia 56 ama nipandie pale chini pale Railways ya 102 ya kuenda Kikuyu direct.
56. Railways, Railways. 102. Eh, hiyo pia nimetumia nikifanya Makini School.
Yeah, so hiyo sasa ni nashuka Ruaka. Inanipitisha Ruaka direct. Sijui sahii kama sinaendanga Nissan fulani hapo.
Ruaka direct.
So nilikuwa nimeshika hiyo njia tu peke yake hapo na connect hapo na uwanja hiyo ya nini ya Uhuru Highway, Uhuru Park. So hiyo ndio side najua. Lakini hii ya Ndai, my dear, huku atu niingize ABC. Sijui uniingizie huku River Road, my dear, nitapotea hadi ushangae.
Hiyo umepotea.
So siku moja nikaenda town, wakanishukisha sijui wapi. I think sasa saa hii ndio nimekuja nikajua na town, unajua ukiwa Odeon, before ufike Odeon kuna njia mbili. Kuna kanjia kanatokeanga huku chini site za tuseme ni River Road, unakuja unaingia kwa hii njia ya River Road. Sijui kanaitwaje. Sasa wakanishukisha pale chini ndani yake.
Latema Road.
I think ni hapo tu chini hapo.
Hapo tu chini, eh.
So hapo chini mimi sasa kuna kuanga na manini sana, magarages na vitu za spares.
Eh, ni nini naijua eh.
So walinishukisha hapo kitambo pale ndani ndani.
Ndani ndani.
Sasa sielewi.
Karibu na River Road huko.
Hiyo jina tu, hiyo River Road ya hapa juu.
Hiyo River Road na huku juu. Huku juu, eh.
Eh. So hapo ndio waliniweka, my friend. Sasa hii ndio nashika mita hiyo kitambo. My friend, nilizunguka Nairobi.
Ulitembea.
Nilitembea. Najaribu kutoka Nairobi.
Unaangalia sikuona hii building.
Alafu so imagine umeisunguka alafu unarudi umesunguka umerudi penyewe.
Umerudi hapo.
Unasunguka unajipata umefunga ng'ambo ile ingine. Sasa nikuja kushikanisha kitambo, nilikuwa kumbe nasunguka, nafuka kamto kengine, unaenda kwa barabara yenye inatokea wapi? Ngara, Pale Pangani.
Ngara.
Alafu sasa kwa sababu sijui tena narudi tena.
Unarudi tena.
Nafunga kuna vitu.
Ulikuwa gym.
Sasa cha kushangaza nikarudi tena. Kurudi tena nimekuja kushikanisha juzi, nilikuwa naangukia wapi? Koja, unajua Koja, mimi sikuwa najua.
Koja, Koja najua, eh, Koja.
Nilikuja kujua juzi nikikaa na mdosi wangu Bahati ndio nikajua stage ya Koja.
Eh, ndio ukajua Koja.
So nilikuwa naanguka Koja, alafu napitia chini. Sasa Koja lakini ni chini hiyo barabara. So nashindwa hii barabara ni ya kutoka wapi? Kwa na Nairobi imepotea. Napita chini, nachukua hiyo njia ya kupanda Museum.
Bwana umefika Naivasha.
Huko juu. Unajua Museum kuna siku nilifika Museum kule juu.
Yaani, najua. Huko Museum Hill huko.
Museum nilifika kwa sababu sijui ni Museum.
Unaona hizo kutembea umetembea yote. Na mwenye ametoka hapa akienda Naivasha, mko mnatoshana.
Si Naivasha, Nakuru na karudi.
Nakuru. Mnatoshana.
Nikafika site. Sasa ndio nimeshikanga juzi Museum kumbe inakuanga hapa. Sasa vile nimejua Nairobi.
Eh, sasa vile umejua.
Yaani nilikuwa najidharau, nimezunguka hiyo siku the whole day ikaisha saa 8. Unajua sitaki kuuliza. Walisema ukiuliza Nairobi ndio wanakuita vizuri.
Ndio utapotea zaidi.
Sasa mimi sitaki kuuliza na kitu ikaniambia mbona singeuliza hata masoja?
Eh, soja.
Mbona singeuliza hata driver? Akili ilikuwa wapi? Akili haikuwa, akili ilikuwa wanasema Nairobi ukiuliza Unaibiwa tena.
umepotea. Eh.
Sasa sikutaka kuibiwa tena. Nikasunguka nikasunguka nikajikuta sasa nikaamua kuuliza ati unaenda wakaniambia inahisi kari. Yaani nimezunguka hapo mahali napita nikirudia, napita nikirudia. So siku ingine ya mwisho ndio wameniweka town. Nilizunguka kutoka saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 niko town. Kabla nipate sasa ndio nikaona hiyo building ya Archives, ndio sasa nikaanza kushikanisha mita.
Ukaanza kujua archives sasa.
Alafu sasa nikiona archives inakuanga wapi, nafaa kuenda side gani, nikaanza kufanya ile inaitwa ile hapana, inaitwanga aje hii?
Map. Hiyo compass.
Compass direction.
Eh, unakuwa
Unaona kumbe ilikuwa hapa sana.
Nairobi kama hujapotea.
Hujaishi Nairobi.
Nairobi kama hujaibiwa, wewe hujui Nairobi.
Haujui Nairobi.
Kai, acha nikuambie. Mimi nataka tu kuambia watu, conman wako Nairobi na watatumia njia nyote kukutafutia pesa.
Yes, very true.
Utapata umekaa na mtu saizi anakuongelesha vizuri, sweet talk pale kwa gari, atakuwekea dawa na hiyo ndio utaibiwa.
Atakuwekea dawa.
Si ati semi ati utapotea Nairobi. Nakwambia Nairobi, endelea kukuwa na mjanja.
Hata kuibiwa.
Unajua sometimes unakaanga hivi labda uko lonely kwa gari, unaona mtu anaanza kukuongelesha, unafikiria huyu mtu ni mzuri, huyo mtu ni mbaya.
Ni mbaya.
Na ndio atafanya upotee Nairobi. Ndio atafanya ujue haujui Nairobi.
Haujui Nairobi. It's very true.
Yes.
Eh, Irene, umekiona?
Mimi nimekiona Nairobi jamani. Hata nikikwambia story yangu ya Nairobi bado kuna ingine hata karibu hata hiyo bado kuna mwingine karibu tena nichukue, sijui aliniweka wapi.
Si ndo nasema hizi hata bado.
Mama mwingine akaniokoa. Sikumbuki. Sikumbuki. Ilikuwa ni kitambo. Eh. Hiyo nayo walininunulia chakula.
We.
Na hiyo sisemi nilikuwa mjinga, ilikuwa ni sina do, alafu mtu akanipata kwa stage, ni venye watu sasa nimeongojea bosi wangu akuje.
Hajafika.
Sasa ni ile mtu anakwambia acha nikubaie nini, akasema si tuende mahali ukule. Mimi nilikuwa naibiwa proper.
Hey.
Nilikuwa naibiwa paka na ya nguo pia.
Ulikuwa na yani you was faithful, yani wewe ni mkarimu.
Mkarimu. Huyo mama akaniuliza unafanya nini hapa?
Unataka uende, eh.
Akasema nimeongojea mtu. Ameenda wapi? Akasema my friend, chukua bagi yako na tembeza mguu. But sasa hata hapo nilikuwa mjinga, hata sijui ninaenda wapi.
Unatembea wapi?
Nikamuuliza njia. Ndiye akanionyesha, akaniambia rudi venye umetoka.
Hai.
So Nairobi si mchezo.
Eh, Nairobi bwana
Si mchezo. Kama hujapotea Nairobi
Na usiseme tu wewe ni mjanja Nairobi. Nairobi bado utapatikana.
Utaibiwa.
Wakikuibia hii waone uko mjanja, wanakuja na hii.
Wanakuja na njia nyingi sana. Au watu wako na njia mingi. Na si ati tunasema ati watakuja kwa sababu wewe ni mjanja. Na maana unaweza kuwa mjanja ndio uibiwe vizuri. Kwanza wajanja ni unajulikana vizuri.
Wajanja ndio wanaibiwa. Hey, wajanja.
Mimi saa hizi sometimes unajua mimi nakutananga na fans wananiambia, Irene, ati Irene sasa ama mimi nikiona mtu ananisalamia madamu, nachukia hiyo kitu.
Eh, huyu amekucheza.
Kwa si madamu si ati madamu uko smart.
Eh.
Ile macho nageukanga hivi kumwangalia nayo.
Hata yeye mwenyewe anarudi tu anasema wrong number.
Anasema huyu hapana. Unajua kuna mafans wenye wananijua wanasemanga Irene hi, uko aje?
Wrong number. Eh. Irene, huyo utajua na kujua.
Unaona hiyo unaelewa ni nini.
Yeah.
Kwa sometimes unaweza ukasalamia hivyo labda unapita barabara, sitasimama kwa pia ya safety nini.
Yeah. Out of Yeah, all that.
Lakini kama tunakutana tu mahali pazuri, Irene mambo uko aje?
Mambo, Utasalimika.
Ayo nitasalamika vizuri. Tena nimewasalamia vizuri. Lakini mtu ananiita madamu uko aje? Jamani, madamu wa nani?
Hiyo sifa sitaki.
Sitaki.
Hiyo unaona ukisikia tu mtu anakusifu Nairobi, bwana toka mbio.
Eh. Ati madam uko smart,
Ati madam, madam nikusaidie, Toka mbio.
unaenda wapi? Toka mbio.
Kimbia.
Ehe.
Na usiangalie nyuma.
Wewe hujaipotea town Nairobi tangu hamie huku ununue mansion huku Nairobi. Unatudanganya.
Wacha nikuambie. Kupotea Nairobi ndio kujua Nairobi. Mimi hata wacha mambo ya kupotea kwanza.
Yes.
Mimi nimechezwa.
Hata wewe pia.
Irene. Irene, nimechezwa na mimi ndo najifanyanga mimi ndo mjanja, huwezi nichezea, mimi ndo najua ni tactics, najua wakora vile wanafanya. Irene, nilitoka kwa hii nyumba jioni, Julai ikienda kuisha. Nikaacha mtoto kwa nyumba, nikaweka simu kwa chaja, nikasema wacha ninunue nyanya kitunguu juu niko na mboga hapa nje.
Hapa nje. Na hapa si Nairobi.
Alafu sasa juu sinajiona mi ni mwenyeji. Si nimetoka tu na kadress kafupi, slippers, simu nimefungia, mtoto nimefungia, nimeweka kifuli kwa mlango. Juu ile kawasiwasi unasema naweza toka, mtu aruke, aingie, mtoto atamfanya nini? Hakuna. So ndio nikuwe safe, padlock.
Kufunga. Ehe.
Sina nini? Sina simu.
Umeacha kwa nyumba.
Ndio, sinaenda kuchukua nyanya. Katoka vizuri, nikafungua hii gate yangu, nikafunga, nikaenda main gate. Sasa nikifungua main gate naona gari hapo kwa gate. Unaona kwetu hapo main gate ni barabara. It's already barabara. Sasa si ukiona gari inamaanisha hata usitoke kwa gate. Simama kwa gate, gari fanye nini?
Ipite.
Ipite ndio usonge. Ah, mi nikafungua na slippers yangu, rudisha gate, nasikia madam, unaweza nisaidia? Sasa juu nafunga, sijamaliza funga, yeye sema, nikifunga huku ni wapi? Nikamwambia ni estate fulani, ni estate hii inaitwa hivi na huku kwenyu inaitwa hivi na hivi. Ah.
Wanaongea, wananiambia, "Madam, hata utusaidie." Nikamwambia, "Ulikuwa unatakaje?" Unajua sasa nafunga na bado nimezubaa.
Soja hakukua.
Ah, si hatuna soja hii side, tuko na soja hii side. Kwa main road hakuna gari inaingia, ni mguu, ni ya kuingia, ni kupita na mguu.
Oh.
Ya gari ni huku nyuma.
Oh. Na yenye nilipita kubwa.
Yenye umekuja nayo ni gate ya mguu, yani ukitaka kutoka na mguu, yani ukitaka huna gari una huku nyuma kuna watchman hii side wanakufungulia, unaingia, anafunga.
Oh, gari zinapitianga hii side. Oh. Okay.
Sasa hii kila mtu ako na kifungo.
Okay.
Si umeelewa?
Mm.
Sasa na hakuna gari napita nayo.
Mm.
Nikishamaliza kulock nikamwambia sema, juu sasa siwezi fika hapo juu ni barabara.
Mm.
Nikamwambia sema, ati madam, si tusaidie tu. Nikamwambia niwasaidie aje?
Mm.
So tuambie tu huku ni wapi. Nikamwambia si hapa inaitwa hivi na hivi na hivi.
Mm.
Ati na huyu msichana kona touch, unaona tu ameshika simu hivi, niko na sio tu ni touch touch, unajua kalulu katululu unajua.
Mm.
So mwanaume akatokea nyuma yake, unaona vile nimekaa hivi kwa gari. Sasa mwanamke ananiongelesha hapa na driver kwa hapa, driver akatoa kichwa yake nyuma, huyu msichana akaniangalia, akaniangalia, si tusaidie madam.
Mm.
Nikamwambia na si mseme mnaenda wapi?
Mm.
Huku kuna barabara ikiteremka inaenda left na right, mnaenda wapi?
Mm.
Nitawasaidia.
Mm.
Ati na hapa ni wapi? Nikamwambia si hapa ni mahali fulani.
Mhm.
Haki madam, so tusaidie tu.
Aje sasa.
Alafu huyu msichana ananifanyia mamacho ni kama exactly ni kama yeye ananikatia.
Ni sex. Eh.
Na mimi ni mama mzee na yeye ni msichana mdogo.
Eh.
Sasa nikashindwa. Mumefika hapo.
Eh.
So unaona akili yangu imenipeleka mbali.
Mm.
Wakaniongelea wakaniongelesha, nikamwambia fanyeni hivi. Nimeona madam na simu ya touch. Ingia ingia kwa location, andika mahali unaenda, itakwambia kama ni left ama right.
Weka location. Yes.
Wakakasirika, wakakanyaga mafuta.
Mm.
Ah, jumia hii kuniingia hapa, mi nikavuka barabara nikaenda soko.
Mm. Na ukaenda soko. Mm.
Si unajua hizi soko zetu za mtaa, unasimama, ule mwingine anakatiwa cabbage, mwingine anakatiwa sukuma, so unangoja.
Eh. Eh. Ununuliwe.
Walipomaliza tu hivi, nikitaka kuchagua nyanya, wamama watatu wamefika hapo, wanaongea, we, yani huyu msichana ameibiwa tu hivyo.
Eh. Na ameenda.
Na ameenda. Naona mwingine anambia, si hiyo gari ya Vitz ya white. Nikakumbuka pia mimi yangu ilikuwa Vitz ya white. Nikageuza kichwa niwasikie, niwasikize.
Wasikilize.
Akasema imagine wamekuja tusichana tunakaa tu house girl watatu, ni kama walikuwa wanaenda kununua chakula.
Mm. Mm. Mm.
Gari kafika tu kwa mguu yao.
Mm.
Wakiulizwa kitu, mmoja wao akasonga mbele, akaenda hivi tu kufanya kichwa hivi, mlango ikafunguliwa, akaingia na mafuta ikakanyagwa na gari ikadisappear. Sasa mamaid wengine, si kila mtu anaenda kununua chakula nyumbani, wakasema na sasa huyu atashukia wapi? Na ameenda na bagi ya mboga na pesa ya mboga na simu iko kwa nyumba, hata tuwezi mpigia. Ah, atarudi juu ni usiku, atarudi.
Kai. We, huyo msichana akaenda hivyo.
Akaenda hivyo. Sasa hawa wanaongea vile mafuta ilikanyagwa, gari ilifly, haikuenda vile gari huenda, ilikanyagwa ni kama ndege.
Hiyo na hiyo gari ikaenda. Msichana ndio alikuwa driver kwa hiyo gari.
Mwanaume na msichana alikuwa kando yake. So unaona vile mimi ni driver na wewe ni kando yangu.
Eh.
So mwanaume ni ana drive, msichana na kuna watu huku nyuma.
Oh. Okay.
Lakini dirisha ziko black.
Usikuwa na tint.
Sasa huyu msichana tu ndiye alikuwa amefungua dirisha yake akiuliza maswali.
Eh. Anautia side ya kwake ama ya driver?
Side ya kwake, si driver ndiye anaenda pande yake akiangalia watu huko, but huyu ndiye anaongelesha watu pande yake.
Oh. Yeah.
Sasa mama kuongea, nikauliza gari ya white. Sasa shida si ningekuwa na simu hata ningepiga picha, but jioni mimi sitokangi na simu juu
Na tena hata ungepiga picha kwa sababu ungefikiria 1 2 3.
haiko kwa kichwa, hata haiko inanikalia kitu mbaya, haiko inakalia kitu, niko na tu ni watu wanaweza kuwa wamepotea.
Mm. We? Yeah.
Hata wacha nikwambie kitu nilifikiria. Nilifikiria huyu msichana ananifanyia hizo mamacho, nijue ameshikwa na watu, nimsaidie atoke kwa gari.
Eh.
Sasa hivyo ndo nilifikiria.
Yes.
Juu naona ndiye ananifanyia visexy visexy, but nikiangalia mwanaume ni mkali. Madam, si tusaidie. Sura ya driver ni kali, sura ya mwanamke ni poa. Nikaona huyu ni mtoto wa mtu anaweza kuwa ameshikwa ama kitu mbaya.
Mm.
Lakini hata haikuniingia, haikunikula kichwa, wakakanyaga mafuta wakaenda.
Mm. Wakaenda.
Ah, mimi nikaenda huko nikanunua nyanya. Sasa vile hao mama wanaongea, wanasema wao wa maid wanasema hao watu walikuwa wengi kwa gari.
Mm.
Ni gari ya watu watano, lakini wanakaa walikuwa more than five.
So ni kama wameshika kutoka asubuhi.
Wameshika tu kwa asubuhi, wanaenda wanamwaga mahali, wanachukua wanamwaga. Ndio saa hizo walikuwa wanasema ni kama watu wanatolewa hizi mamwili zao ama yaani hujui wanafanyia nini.
Wanaenda kutoa nini labda kidney.
Mi nikasema si ni area yetu, lazima hiyo story tutasikia.
Mm. Mm. Mm.
Wacha nikwambia, mamaid wanasema hawajaiona msichana mpaka wa leo.
Hajulikani kwenye ako.
Eh,
What?
na simu aliacha, saa hawezi mpigia.
Kai.
Nakwambia story ilinishtua, Irene, mpaka nikasema yani mimi ndio ningebebwa.
Imagine.
Alafu hebu chukulia hii picha yangu, wachana na huyu, hata labda hata kama iko sawa. Mimi nimefungia mtoto na kifuli, nimeenda na ki. Huyu mtoto hakuna mtu angemtoa kwa nyumba.
Imagine.
Eh? Juu ilikuwa jioni, angelala njaa, usingizi mpeleke. Kesho yake asubuhi, juu ni watoto waamshwa na alarm, angeamshwa na alarm, labda singemwamsha, labda angelala hapa na simu iko kwa chaja. Yaani kabla watu wangenipata ama wajue nilipotea, simu ingekuwa inalia.
Ama wange notice.
Si unapiga inalia. Na ilikuwa kwa chaja, so inamaanisha haingewahi zima.
Sasa ni
Siko kwa moto. Watu wangepiga tu inaingia.
Sasa watu wangepiga mpaka waseme kuna mtu wa karibu aseme hapana, huyu mtu si kawaida.
Ashiki hapana, tuende. Wakikuja waone kifuli aseme hata hawako.
Hawako. Waone simu bado inalia.
Irene, nilisema hii ujanja yangu na hii umang'aa yangu ya kufanya kuelezea mtu kwa gari, mimi Irene, usiponiita nikuone ni wewe, nakwambia hiyo gari sioni. Madam tusaidie, mimi nitaangalia, hata sikujui, nitaenda, sitakuangalia juu hiyo jibu nitakupea, naweza ingia kwa hii gari na nipotee. Nilikuwa nalia nasema, mtoto wangu huyu mtoto na tuko hivi wawili, kitu inge yani nani ange hata wakivunja mlango walikuwa vunja wakianzia pande gani? Na mimi leo hii wangenipata wapi?
Imagine. Hakuna.
Wacha nikwambie, Nairobi hii usipende gari yenye haujui mtu.
Mimi wacha nikuambie, sometimes unapataka mtu anakuambia nipe ati ndio kuja nikupee lift. Jamani, nakuanga na kanyanga mkuu, hata mwenye na saa zingine najua.
Mi napenda lift.
Wewe unapenda?
Unaona kama Irene, ingekuwa asubuhi. Ingekuwa asubuhi. Ningekwambia fungua nikawaonyeshe, niingize ndani niwapeleke. Mimi nakuanga napenda lift.
Kai.
Mi sijui kama kuna shida. Free ride to town, labda naenda town.
We.
Na madam hapa ni wapi? Fungua gari nitakuonyesha.
Kai.
Wacha niingie nitakuonyesha ni wapi. Hey, ilikuwa ni usiku naenda kununua nyanya, my friend, ingekuwa asubuhi ningekuwa ndani.
We.
Ningekuwa ndani.
Mimi wacha nikuambie si rahisi, cause mimi watu wengi wamenipea lift. Na saa zingine ni mtu labda roho safi tu, lakini mimi sijawahi penda.
Awingi. Hey, ni saa hii ndo nimeamka.
Mimi sijawahi penda. Na sasa ndio kumekuwa worse.
Ai, saa hii ndo nimeamka.
Wanatumia magari na sasa wanatumia magari si ndogo.
Ndogo.
Wanatumia gari kubwa. Sasa wewe ukiona unaona kai, huyo mwanaume si ananitaka kwa gari kubwa jamani.
Kubwa pia. Na hii ingine yenye nilielezea watu hapa TikTok, ulisikia?
Nilisikia kidogo.
Gari kubwa imefika. Hiyo nayo ni mchezo inachezwa juu watu wa kutoka Mombasa waliniambia ni ukweli.
Yes.
Tumetoka asubuhi juu mtoto wangu si kuna saa, unajua basi inafika saa fulani.
Yeah.
Sasa si utoka mapema kidogo tunacheza naye hapo kwa barabara tu hapo.
Kwa barabara hapo.
Wacha gari kuje Prado kubwa. Madam, gari imeharibika, yani mwenye shule amesema nichukue watoto.
Uongo.
My friend, ni video ilienda viral. Mimi nikitokea nikiongea yangu, kumbe ni kitu inafanyika hata mpaka Mombasa. Utakata? Mwenye shule si anaweza kuwa na Prado? Tuseme ukweli. Mwenye shule hawezi kuwa na Prado.
Anaweza kuwa nayo.
Na akasema vizuri, madam, leta mtoto tunawachukua, gari imeharibika, basi imeharibika ya kuwabeba. So mwenye shule amesema mimi ni pick na gari yake nikiwapeleka. Ungepeana?
By the way, ungepeana kwa sababu huwa hujui.
No, tuongee ukweli. Sasa ukingoja ujanja Nairobi, hii inakaa ujanja, si inakaa real.
Alafu sasa kitu hiyo nayo unaibiwa, hiyo inakaa real.
Kwanza mimi nilifurahi nikasema, ai, manze hii gari ni safi.
Sikiliza. Sikiliza.
Sasa shida ni si unaona gari yao inatoka huku chini ikipanda, ikiwachukua asubuhi inatoka chini ikipanda, jioni ikiwaleta inatoka chini ikipanda. Huyu Prado ametoka juu anateremka, bado ina make sense, bado haina shida.
Anateremka.
Lakini shida ni amewacha hizi coat zetu, watoto wako wa hiyo shule wako nje, so hajachukua wale watoto. Na unajua ni kwa nini? Shule ya kina mtoto wangu wavulana wanavaa trouser yenye si grey, hazifanani.
So hazifanani, sinawachanganya. Ehe.
Sasa yeye alipita wale na ni watoto watatu na kwangu ni mmoja. Sasa nikashindwa. Sasa hata sikukata, nimefurahi lakini namwangalia, nataka kumwambia wale pia umewacha.
Pia wale pia
Uniambie ningeuza watoto wa watu.
Kai.
Unajua mimi sasa nimesema yenyewe ametuma yeye si driver wa shule. Yeye ni driver wa mdosi.
Eh.
Hajui watoto wanachukuliwa wapi. So mimi namwangalia, nataka kumwambia sasa namwangalia na bado yani zile za
Eh. Si ndio hiyo watoto wako hapo.
Kwa nini ameacha wale?
Umeacha wale wote na wale ni wengi.
Lazima hata kama ametumwa kuchukua, lazima kuwa kuna mtu wa kumuonyesha watu wenye anachukua.
Wa kumuonyesha. Sasa ananiambia, "Madam, fanya haraka bwana, tunachelewa, nataka kuchukua wale wengine."
Pale anachukua
Sasa unajua, yani kitu nilizubaa, si ati nimekata, nimefurahi mtoto wangu anabebwa na Prado.
Ewe, wacha.
Msiniringie Prado, mtoto wangu anabebwa na Prado. So nikaangalia. Sasa unaona nikirudi kuangalia ndo nimwambie chukua wale, basi yetu ndio hiyo chini. So unajua mimi hata si ati nilikuwa naangalia basi, mimi nilikuwa nataka kumwambia chukua wangu, chukua wale. Sasa nikimaliza kuangalia wale ndio nimwambie naona basi yetu. Nikamuuliza boss, na si ndio hii basi? Ai, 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 ai. Madirisha zilifungwa. Gari karibu igonge gari ingine. Na unaona hapa kwetu ni mteremko.
Wacha. We, we mtoto angeenda tu hivyo milele.
Ndio nywele ikaamka. Ningepeana mimi mwenyewe. Si ati ingeenda, ni mimi ningepeana. Unaona daktari anakwambiaga shika hii, meza na maji, dawa hii na maji. Ningewapea peke yangu na ningewaongezea bonus watatu. Fanya hivi, geuka tu, unaona wale watatu ni wa shule yao.
Na unajua angegeuka kwa sababu ya nini? Anaona time inaenda.
Singefikiria. Hata labda angeniambia waambie wakimbie. Juu si ni hapa tu. Ningeambia we wakimbie gari ya shule, director gari ya Hai, Mungu.
Kai, hui.
Wacha nikwambie.
Pole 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 pole.
Niliona basi yetu. Sasa mimi nawaambia na uzuri ishatengenezwa. Je, mimi naona nika ilikuwa kwa fundi imeshatengenezwa. So nilikuwa naona nimwambie si ndio ile basi iko sawa.
Ya shule.
Walinipea nafasi hata ya kujibizana.
Sasa nauliza, ulimwambia ndio hii pasi ya shule?
Sasa sinamsaidia juu basi ni kama waliacha kwa fundi, yani kwa roho yangu, si amesema basi imeharibika na wabeba na hii gari ndogo.
Eh.
So akili yangu ni basi iko kwa fundi kwa garage.
Eh.
Sasa vile niliona nikafikiri imetoka garage.
Kwa garage.
Ndio nikamwambia boss, na si ndio ile gari. Sasa balaa inue kichwa angalie ni dirisha ilifungwa na speed.
Ukaambia driver.
Driver ni driver, yani niko na magoti hata ya kuvuka barabara. Nakwambia nilikuwa natembea naambia driver, basi ilikuwa imeharibika. Ati, gani? Si ikiharibika tunawapigianga simu. Si basi yetu ikiwa na shida, sisi ndio tunawapigia, tunaambia mam, kaa kwa nyumba nitakupigia. Wanatuambianga ukweli.
Eh.
Hata si ati hata ikiharibika, hata ikichelewa, unaona kuna time wanadai school fees.
By the way, wanachelewa eh.
Wakidai ma school fees wanasimama hapa, wanasumbuana na mzazi, analipa, mtoto anaingia, ama mzazi hakukua, apigiwe simu kule ataacha mtoto nini juu alishaenda job.
So
So inakuanga ni kama wanachelewa hata na 1 hour. So wanakuambia tu madam, rudi kwa nyumba, tutakupigia tukifika.
Tutakuja. Eh, eh, yes.
Hiyo ujue hawako karibu. Gari haijawahi haribika, tunaambiwanga tu gari iko na shida. Hata utaumbi wanaleta gari yenye hatujui, lakini jina ya hiyo shule.
Alafu mtu mwenye anajulikana.
Tena jina ya gari ya shule hiyo, unaona gari ni mingi.
Eh, eh,
Utapata kuna route ya Utawala, kuna route ya Komarock, kuna route ya Mombasa Road.
mm, mm,
Sasa utapata ya route yako hawatumii, wanatumia ya Komarock.
mm,
Sasa unaona hiyo gari sijui, lakini imeandikwa jina ya shule na watoto wako ndani wamevaa uniform, ni ina make sense.
mm. Ina make sense.
Na hata mara mingi ni huyo driver wenyu tu ndiye anapewa ile gari.
Mm.
So conductor
Eh, ama hata kama si huyo driver bado huyo driver mwenye atakuja mwingine ndo conductor lazima akue akipiki watoto mwenye anajua kwa sasa lazima ajue watoto wake wako wapi na wapi.
watoto mwenye anajua. Niliambia dereva, wacha nikwambie, sisi karibu tuende, endo uangalie watoto juu kama wamechukuliwa.
Sisi karibu tu.
Juu ujue alikuwa anachukua, unajua achukue tu watoto wa shule moja, anaweza chukua watoto wa shule nyingi.
Kai we
Nakwambia nilikuwa na tumbo ilikuwa inanikata. So in simple term, Irene, kama hujachezwa Nairobi, hauko Nairobi.
we
Mimi nakwambia zile vitu nimepitia, nzuri naziekanga TikTok. Nikizipata naziekanga TikTok.
sasa wewe karibu mtoto aende, alafu karibu chuzi wewe mwenyewe uende.
Mimi nijiuze tu. Yaani mimi karibu niuze mtoto, nijiuze mimi.
Kai,
Ai, mimi hakuna kitu sijafanyiwa mtu wangu.
akiwacha nikwambia Nairobi, my friend, hata kama unajifanya mjanja Nairobi, omba tu Mungu usiwahi, ninasema omba tu Mungu usiwahi kutana na watu kama hao.
Ai bwana, utaguswa. Utaguswa mahali. Mungu, usikutane na watu kama hawa. Juu kila siku wanakuwa wabaya.
Alafu wanakujanga na njia tofauti, wanakujanga na njia sweet.
Tamu.
Kuna mwenye anaweza kuja kama boyfriend, unaona, amekuletea mali, akuletee gift, akuletee nini, utajua?
Wabe, ai madam ya. Hautajua.
Hautajua.
Utasema niliangukia, kesho ni wewe umepotea.
Kai we,
Watu wetu, ukue msichana, ukue kijana, tafadhali hizi vitu za free wachana nayo. Vile Irene amesema hapendi lift, mimi sasa ndio nimeacha lift juu ya Kile niliona.
achana nazo. Na ni juzi.
Ni juzi, miaka 50.
Ukiwa na 20, 51.
Si ni 51.
Ulikuwa juzi.
Si ilikuwa last year nikiona 51. Ndio hiyo Ni this year, Ulitoka hapa last year, ni this year.
Si last year, ni this year. Kwa nilikuwa nitoka hapa last year.
Ni this year. Ndio karibu nijipate hapo. So sasa mimi hata kitu kijuana, enda na gari yako pole pole. Haya Irene, hii last week. Unajua conductor karibu anipige.
Kwa nini?
Unaona hizi manguo tunaorder online?
Yes.
Nimeingia online nikaorder nguo. Huyo msichana akaniambia, "Unaishi wapi?"
Yes.
Nikamwambia, akakaa siku 2 hajaniletea. Nikamuuliza, "Hizo nguo zitakuja?" Nikaniambia, "Nisamee madam, tunawekanga manguo delivery ni Wednesday na Saturday."
Kuna kuanga na siku ya delivery.
Sasa sikujua hiyo na siku
But sasa si watu wote utanunua online wako genuine.
Wakwambie, Huyu ako live. Ah, yeye alikuwa tu live, anauza live. Sasa sikusikia hiyo part ya Wednesday na Saturday. So nimechukua nguo on Wednesday, meaning that delivery ni Saturday. So nikangoja hiyo nguo Wednesday sikuona, Thursday sikuona. Ai, nikampigia. Akaniambia, "Pole madam, tulis hata nipigia, hata niongeleshi, ni messages tu ndio natuma ndio akajibu." Akaniambia delivery ni Wednesday na Saturday. So hii yako Julie by Wednesday utangojea Saturday. Akaniuliza, "Ama unataka kutumia?" Nikamwambia eh, nilikuwa nimetoka tu kuzika mama, si nakwambia ni juzi. Akaniambia, "Basi fanya hivi, town, unajua sasa mimi nafikia kwa town." Ananiuliza, "Nikiwa hapa town nikuwekee wapi?" Nikamwambia tu gari zetu ni hapa na hapa na hapa. Baadaye akaniambia, "Unaishi wapi?" Kumwambia akaniambia, "Ah, si niko hapa karibu na kwako. Niko tu hapa, wacha nikuwekee kwa hizi gari zinapita hapo kwenyu. Hizi gari zinapita hapa kwa geti yetu." Ah, nikamwambia ni sawa. Nipe namba. Akachukua namba akabandika. Dresses mbili smart sana. Akafunga, lakini sasa akaweka kwa juala, then akawrap na masking tape, akaandika jina yangu na namba ya simu.
Yes.
Nikamngoja, hakusema saa. Unajua pia watu delivery hakwambii saa. Na mimi nilikuwa nakimbia bank, kijana wangu alikuwa ametoka from, unaona vile unaweza fungulia Joshua account. So unajua account ni yako si yake, juu haizi toa. Lakini akifika 18 years unaambiwa funga hii account, umfungulie account ni yake. So kijana wangu mwenye amejoin university, kuna account nilimfungulia. Nikaambiwa hii pesa itapotea. Leta mtoto afungue. Na juu hiyo siku ilikuwa Friday. Mimi nikasema acha tuende na kijana. Tukaenda na kijana kwa bank, tukaanza. Huyu msichana akaniambia, "Nishaweka kwa gari."
What?
Na unajua inaletwa kwa nyumba na mimi niko kwa bank.
What?
Kayole. Sasa sitabidi wewe utafute akili yako upige hesabu. So nikasema juu gari najua malizi nafikanga mwisho. Nikamwambia ni sawa, nipe namba driver. Nikamwambia driver, niletee mpaka Kayole hapo. Akaniambia hapana, si nimeambiwa nikuchukishie mahali fulani. Nikamwambia niko Kayole. Niletee tu Kayole.
Akasema sawa.
Akasema ni sawa.
Bora namba ya simu na jina yako iko.
Mimi nikamaliza bank, tukamaliziwa haraka, tukakuja na pikipiki. Sasa nikamwambia kijana wangu, wewe enda nyumbani na pikipiki, mimi wacha niende pale kwa junction ningoje mzigo yangu.
Gari.
Huyu driver pia amefanya nini? Amesahau ako na mzigo yangu. Yeye ameshuka, amepanga line, gari ijae.
Ijae.
Nimesimama 1 hour. Ai,
Kwani haumpigii?
Sina namba yake. Unajua mwenye mzigo alipopea driver, alipea driver simu wakaongea. So driver akaniambia, "Nimeona namba yako, nitakupigia nikifika." So shida ni driver ama mimi ndo ningempigia kumkumbusha, sina namba yake. So ikabidi nipigie ule madamu. Akaniambia, "Pole, tulichukua namba yake, wacha nikutumie." Akanitumia. Nikipigia driver akaniambia, "Uwi, hata gari imejaa, tunataka kutoka, kimbia haraka kuja." Akatoka nje akanipea. Si gari imejaa, siwezi ingia hiyo gari, lazima nitafute gari ingine. Nikamwambia juu mimi niko na shida magoti, Nissan siwezi kaa nyuma. Hapa nyuma ya driver ndio nitakaa, juu hapo kwa driver kulikuwa kumejaa. Nikasema tu hapa kwa Nissan nyuma ya driver ndio mahali naweza kaa hapa karibu na mlango juu ya magoti.
Gari ingine sasa.
Gari next, juu ile ilikuwa ishajaa. Nikasimama nje, watu wakapanda, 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 nikabaki nafasi yangu, nikaingia.
Ukaingia.
Sasa juu magoti inachomeka na hiyo unapo kwa driver, hiyo ni nini moto, nikachukua hii nguo nikaweka hapo chini, nikalalishia magoti. Yaani iko tu hapo kwa hiyo space.
Kuna kuanga kichuma inachoma pale mbele.
Kachuma hapo, so nikaekelea mguu na hiyo nguo nikashikilia. Sisi na mtandao na simu, mimi niko tu kwa simu. Nikalipa gari, nikashukishwa. Pap!
Nilikumbuka Mzigo.
mzigo.
Moto wangu, nilikumbuka mzigo. Hey, sema kimeumana. Unaona vile unacheka? My friend, kiliumana. Ah, mimi nikashuka na simu yangu. Nikishashuka naanza kujiuliza kwa nini nilibaki sikukuja na mtoto. Kitu iliniuliza tu, kwa nini wewe ulibaki? Mzigo. Wewe, nikaanza kupiga makofi, watu mbio yaani uzuri tu juu najulikana. So wakashautia hiyo gari, pikipiki zikasimama mbele yake. Unaelewa? Haijafika stage, koti yangu, koti ya pili, koti ya tatu. Pikipiki zikasimama mbele yake, akamwambia unaitwa huko nyuma. Nilitusiwa, my friend. Kondakta alinitusi. Unajua sasa mimi nashindwa, unanitusi kwa nini? Ana, wewe kila mtu anapiga makelele. Sikusikia makelele. Dereva alihoot, mbona wakurusha mzigo? Mbona yeye hakunishautia, madam, mzigo yako? Kumbe ameshachukua mzigo ameficha.
Ah.
Si wao watu walikuwa wamekaa hapo, akamwambia huyu amesahau. So akaichukua.
So na kila mtu ameona.
Si nilikuwa na gari yangu niache kusahau vitu kwa gari za watu.
So guys, acha niwaambie. Tukianza kuongea hapa tutamaliza, guys. So Yaani kama hujachezwa Nairobi, wewe ni mgeni, lakini Tunaomba tu usaidiwe usipate watu kama hao.
umechezwa. umepotea.
Make sure guys umesubscribe to Irene Nekesa 31 and
Roslyn Ogalo kwa YouTube channel na kwa TikTok.
So guys, tunawapenda sana. Thank you so much. Bye bye.
Bye.
We jamani.
Hizo ngine utanini, si ndio?